Kuzingatia kuwa huduma za afya ya uzazi na mtoto, hasa eneo la vifo vitokanavyo na matatizo ya uzazi na vifo vya watoto wachanga kuwa ndio msingi ama kipimo cha ubora wa huduma zinazotolewa, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuboresha huduma za afya, hasa huduma za afya ya uzazi na mtoto, kwa lengo la kupunguza vifo vitokanavyo na matatizo ya uzazi na vifo vya watoto wachanga. Na katika hali ya kawaida mwanamke hatakiwi kupoteza maisha kutokana na uzazi, na taarifa za kisayansi zinaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 85 ya wanawake wanaopata ujauzito hujifungua salama bila kuhitaji usaidizi mkubwa, na asilimia 15 pekee ndio wanaweza kukutana na baadhi ya matatizo au complications ambayo kama hayatashughulikiwa ipasavyo ndiyo yanayopelekea kina mama hawa kupoteza maisha. Ndugu mgeni rasmi, iko mikakati mingi inayotekelezwa na serikali katika kuboresha eneo hili, lakini pamoja na mikakati mingine ya kupunguza tatizo hili, serikali kupitia Wizara ya Afya iliandaa mwongozo wa ufuatiliaji na uchukuaji wa hatua dhidi ya vifo vitokanavyo na matatizo ya uzazi na vifo vya watoto wachanga. Mwongozo huu ulitolewa mwaka 2019 na unajulikana kama Maternal and Perinatal Death Surveillance and Response Guideline. Katika mwongozo huo, serikali iliunda kamati maalum za ufuatiliaji na uchukuaji wa hatua dhidi ya vifo hivyo katika ngazi ya taifa, ngazi ya mikoa, ngazi ya halmashauri, vituo vya kutolea huduma za afya na mpaka ngazi ya jamii. Kwa hiyo katika kuliratibu jambo hili, serikali iliona itengeneze kamati mbalimbali katika hizo ngazi ambazo zitakuwa zina majukumu tofauti tofauti. Na kwa mujibu wa mwongozo huu pia, mwenyekiti wa kamati ya mkoa ambayo inaitwa Technical Regional MPDCR Committee ni mganga mkuu wa mkoa, na mwenyekiti wa kamati hiyo katika ngazi ya halmashauri ni mganga mkuu wa halmashauri. Pia kwa mujibu wa mwongozo huu, kamati za ngazi ya vituo zina wajibu wa kufanya mapitio ya vifo vyote vinavyotokea kwenye ngazi ya vituo, na kazi hiyo inatakiwa kufanyika katika kipindi cha siku 7 baada ya kifo hicho kutokea. Lakini pia ile kamati ya ngazi ya jamii nayo inapaswa kukaa kufanya mapitio ya kifo chochote ambacho kinatokea kwenye jamii katika kipindi kisichozidi siku 14. Kwa hiyo kamati hizi zimepewa huo wajibu wa kuhakikisha kwamba kila kifo cha mama kinachotokea, kila kifo cha mtoto mchanga kinachotokea, basi tunakaa na kuchambua na kubaini sababu zilizojitokeza kwa lengo au zilizopelekea kutokea kwa vifo hivi, kwa lengo la kuhakikisha kwamba hakitokei kifo kingine ambacho kinatokana na vifo hivi na sababu hizo. Lakini ndugu mgeni rasmi, tunapozungumzia sababu, tunazo sababu za kitabibu. Sababu za kitabibu ni zile ambazo sasa ndio zimesababisha. Kwa mfano mama ametokwa na damu nyingi kabla au baada ya kujifungua, lakini pia inawezekana akawa amepata matatizo yanayotokana na shinikizo la damu na maarufu tunasema kifafa cha mimba. Anaweza kuwa mimba imeharibika, anaweza kuwa amepata uambukizo na mambo mengine. Kwa hizo ni sababu za kitabibu ambazo lazima tuzibaini kwamba amefariki kwa sababu zipi. Lakini kwa watoto, sababu kubwa, watoto wanaozaliwa wakiwa pengine siku zao hazijakamilika, premature. Lakini kuna masuala ya uambukizo, lakini pia tuna mambo mengine ambayo mtoto pengine anazaliwa akiwa hajakamilika. Lakini ziko sababu ambazo tunasema ni sababu nyingine ambazo si za kitabibu. Hizi ni sababu ambazo zinatokana na utendaji wetu, kwa maana ya masuala ya uwajibikaji, masuala ya uongozi, lakini rasilimali kama vifaa, dawa na kadhalika. Hayo ndio tunakuwa tunakaa tunafanyia uchambuzi. Lakini ndugu mgeni rasmi, kamati ya halmashauri yenyewe inapaswa kufanya vikao vyake kila mwezi angalau kikao kimoja, na kamati ya mkoa ambayo ndio hii yenyewe inapaswa kufanya vikao vyake angalau kikao kimoja katika kila kipindi cha miezi 3.
Kwa hiyo tumekuwa na utamaduni huo wa kufanya vikao hivi katika kila robo, na tunapokaa kwenye robo husika tunajadili taarifa za robo iliyotangulia, na kazi kubwa tunayoifanya katika kamati hii sasa ni kupitia vifo vyote ambavyo vimetokea katika robo husika na kujaribu kuona sababu ambazo zimechangia, na mwisho tunatoka na maazimio ya kuweka mikakati ya namna gani tunakwenda kukabiliana nayo.